Hayo yamebainishwa na wadau washirika wa mkutano wa kupokea mrejesho wa majadiliano ya uanzishwaji wa eneo la hifadhi ya Mashariki ya Bahari ya Pemba uliofanyika ukumbi wa Samuel Chake Chake, umehusisha taasisi mbalimbali za serikali na mashirika.
Kama tunavyojua kwamba kwa Pemba tulikuwa tuna hifadhi moja tu ambayo ni PECA, Pemba Channel Conservation Area, ambayo imeanzia mkoani mpaka Kigomasha kaskazini, lakini kwa busara tu za baadhi ya wadau, kwa kupata baraka za serikali, wakaona kwamba wapendekeze uanzishwaji wa eneo jipya la hifadhi mashariki mwa kisiwa cha Pemba. Eneo hili tunaamini kwamba litaleta mabadiliko, lakini pia faida kubwa kwa wavuvi, kwani tunaamini katika concept za fisheries kwamba katika maeneo ya hifadhi ndiyo maeneo ambayo yanafanya mazalia ya samaki, lakini pia itaweza sasa jumuiya hizi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini pia Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kuweza kuweka njia mbadala za uvuvi, lakini pia kuweza kushajiisha uvuvi unaokubalika, uvuvi ambao hautoathiri mazingira na bioanuwai za bahari.
Kwa kweli mafunzo haya yaliyotolewa leo hapa yana tija kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba kisiwa cha Pemba hivi sasa ndo kinafunguka kiutalii. Kwa hiyo kuweka maeneo haya ya conservation ni kitu kimoja kizuri, kina faida kubwa sana katika masuala ya utalii, kwa sababu unapofanya conservation na hasa kwa vile utalii wa Zanzibar zaidi unategemea bahari, inamaanisha kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa viko conserved, yani vimehifadhiwa.
Akiwasilisha mada juu ya sababu ya uhifadhi, mwakilishi kutoka WCS Benjamin Taula amesema kupungua kwa madhalio ya samaki pamoja na matumizi mabaya ya mitego isiyokubalika kisheria, huku mdhamini wa Idara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Pemba Dr. Salum Mohamed Hamza akifafanua maana ya uhifadhi.
Should we conserve the marine area of Eastern Pemba? The feasibility studies and research have shown that there's various challenges have emerged, including the decrease in the availability of fish and other resources caused by human activities through overfishing. There's a lack of proper harvesting. There's a destruction of fish habitats and breeding grounds, coral reefs, mangroves, seagrass due to fishing practices that do
Maana yake tunazungumzia kuvua au kutumia bahari, lakini kwa kutumia njia zinazofaa. Kwa hiyo hakatazi mtu kuvua, sawa? Unaweza kuvua, lakini njia ambazo utatumia kuvua ni zile ambazo zinakubalika kisheria.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.